Kumzuia mgeni asifanye mazoezi ni kosa. Halafu kuna viashiria vinavyosababisha kwamba Yanga aonekanike kwamba anabebwa. Meneja uwanja unaposema kwamba Simba hajatoa taarifa ni vitu vya ajabu, sababu mpira unaanza kwenye permit matching. Ikishafanyika hiyo, maana yake kwa mko ndani ya mchezo. Taarifa yatoe kwa nani? Lakini hiyo ni mipango imefanywa na Yanga. Ifanya mipango kwa sababu gani? Waliogopa kwamba Yanga Simba kesho kama hakutupiga goli 5 na kwetu tukapiga goli 7, wangekufa goli 7 hata sitaki. Wakaogopa. Na kama kweli wanaume kweli, kesho tuna mechi KMC, waje. Swali kuja kule Bunju. Sasa tunakaribisha pale KMC, tunakuja kesho tunacheza. Waje. Aidha tuanze na wao au tuanze. Wasimtishie mtu, wasimtishie nyau. Waje tu. Watu wa pressure. Walikuja Bunju kutufuata hivi. Kama ingekuwa Simba ingekuwa si wastaarabu, si waungwana, si wana michezo. Hivi walivyokuja Bunju, wamekuja uwanjani kwetu, tungewavunja mabega.
Bana, wazee hao wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya ukimya wa muda mrefu, watu tuliwasifu mno kwamba Simba kwenye hili hawahusiki na ndio maana wako kimya, hawajatoka kuzungumza chochote, wanasubiri maamuzi na wao ndio wazungumze. Lakini hiki ambacho kimetokea leo hii, mimi binafsi kimenistaajabisha, kimeniumiza, kimenichoma. Naona wazee wangu walipewa skripti lakini wakashindwa kuitendea haki.
Haki.
Bwana umesikia?
Primate matching.
Primate matching. Mbona mzee wakamwandikia hadi neno la Kiingereza?
Hebu Nuru aturudishie kwanza tusikie kwanza lipi.
Hebu tuisikilize ile ya mzee tu aliyoizungumza. Odonuru, turejeshe ile ya mzee.
Ya. Ya.
Unajua script pale ilikuwa ime scratch.
Kwenye nini pale primate?
Primate matching, primate matching.
Tusikize hapo kwenye primate.
Hapo hebu Nuru tupe hiyo.
Toa taarifa ni vitu vya ajabu, sababu mpira unaanza kwenye permit matching. Ikishafanyika hiyo, maana yake kwa mko ndani ya mchezo. Taarifa yatoe kwa nani? Lakini hiyo ni mipango imefanywa na Yanga. Ifanya mipango kwa sababu gani? Waliogopa kwamba Yanga Simba kesho kama hakutupiga goli 5 na kwetu tukapiga goli 7, wangekufa goli 7 hata sitaki. Wakaogopa.
Bwana umesikia? Bwana mambo ni mazito eh?
Mambo ni mazito, mambo ni matamu.
Yes.
Unajua dabi ya Kariakoo bwana, nilichogundua wakina Ndalo hawa kwa huyu mzee wanasanda.
Sana. Hapa niletee Steve Weusi 10, niletee Ndalo 20, Mboneke 100, sijui niletee wale jote wangapi?
Yeah. Kabisa. Kwanza Cisco, rejea kwenye maneno yake pale, kanuni inaundwa kwenye
Bwana kuna msemo mwingine, unajua alimwandikia script mzee wangu nani? Alimwandikia script huyu mzee nani?
yani huyo mbinguni ataenda akiwa amechoka mno au anaweza asifike.
Kwa sababu hata script hii ingenyoka kiuhalisia, tuache comedy, tuzungumze uhalisia.
Yeah.
Hata ingenyoka, yani mzee angeipatia script yote, lakini bado haina maana kwa hili jambo, kwa sababu Yanga walikuwa kama vile wameshaanza yani kupoa.
Yes. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah, yeah.
Walikuwa wanaelewa mdogo mdogo, walikuwa wanasubiri wakae kikao na mamlaka, wapate cha kuambiwa, waje wazungumze na wanachama wao.
Ndio.
Sasa hawa wazee ilikuwa ina haja gani ya kuzungumza leo? Umeelewa vizuri eh? Ilikuwa natakiwa kae kimya kwa sababu jambo lilikuwa linaelekea kuisha. Na ukilifuatilia hili sakata, Yanga anaonekana ana haki 100% kama sio 80.
Ndio. Bwana sisi. Bwana, hebu rudia hiyo kwa faida ya mtazamaji wetu.
Ukilifuatilia hili sakata kwa lilivyokuwa wakati linaanza, Yanga alikuwa anaonekana hajui anachokifanya, alikuwa anaonekana na makosa mengi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini baada ya bodi ya ligi kutoka kuzungumza na kuongea yaliyoongea, TFF kuzungumza, Simba wakakaa kimya, watu wakachekecha, barua za wazi zikanyakwa, ikagundulika Yanga ana haki ya kile anachokidai.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Swadakta, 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 swadakta.
Umeelewa vizuri eh? Na ndio maana Bodi ya ligi walitaka itumike nini?
Busara.
Busara.
Na hiyo imesemwa na kiongozi wa ngazi ya juu kabisa ya bodi ya ligi Steven Mguto.
Umeelewa vizuri eh? Sasa busara ilishindwa kutumika kwenye bodi.
Ndio.
Mamlaka inataka itumie busara kumaliza.
Ndio.
Leo hii wanakwenda kuwachokonoa wananchi. Mzee anakuambia kanuni ni chombo kinachoundwa.
Na viongozi kutoka katika klabu zinazoshiriki ligi kuu.
Hii script alioandika nani? Unajua ni nani aliwapa wao wazee wazungumze? Mimi binafsi naona wameharibu kwenye hili. Hebu Nuru atupitishe tena kidogo tumsikilize mzee. Maana huyu mzee unajua amenicha.
Kanuni. Tusikize chombo cha kanuni.
Tusikize chombo cha kanuni.
Wasimtishie mtu, wasimtishie nyavu. Waje tu. Watu wa pressure walikuja Bunju kutufuata hivi. Kama ingekuwa Simba ingekuwa si wastaarabu, si waungwana, si wana michezo. Hivi walivyokuja Bunju, wamekuja uwanjani kwetu, tungewavunja mabega.
Bana.
Kasema kweli kwamba kanuni. Kasema kweli kanuni.
Kanuni ni chombo.
Mimi nilijua kwamba chombo kinatengeneza kanuni ambacho hicho chombo kinaundwa na vilabu. Kumbe amesema kanuni ni chombo.
Kanuni ni chombo kinachoundwa na vilabu vyote. Umeelewa vizuri? Nimegundua pia wazee wangu si wakosa adabu wala heshima. Kwa hili wameteleza.
Wanasemaga kwamba
Timing mbovu, kilichozungumzwa hakina mpangilio mzuri na hakina maana.
ndio
Yaani walitaka tu wazungumze na wao waonekane wamezungumza.
wamelizungumzia. Ya, ni kweli.
Sasa Steven Mapunda, umeelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Yanga walikuwa na kazi kubwa sana kwenye hili, kwa sababu walitakiwa waende wakakubali kuelezwa vizuri waelewe, kwa sababu hili jambo limeshafika kwa wenye timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wenye timu ni nani?
Ni wananchi.
Inayokwenda kwenye kikao ni kamati tendaji ya Yanga.
Ndio.
Kimsingi wao hawana maamuzi ya hili jambo, lazima watoke wawaite wenye viti ama watendaji wa matawi wazungumze nao.
Yes. Yes. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Wawaombe labda wakazungumze na wanachama wao kwenye matawi, alafu wanachama waridhie ili mambo yawe.
Ndio. Ndio. Yarudi juu waseme kwamba bwana swadakta tutacheza. Bwana.
Lakini kwa hili linaloendelea, tuanzie hapo. Steven Mapunda, unaona hiki kitakwenda kweli kupata haki na usawa wa hili jambo, ama watakwenda kuwatia kidole Young Africans kwenye kidonda kibichi?
Ndio. Bwana Sisco, hiyo ni uwazi usiopingika kabisa kwamba katika hili moja kwa moja Simba wanaonyesha dhahiri shairi kwamba hawahitaji mechi ya dabi.
Okay.
Yaani wamedhamiria kweli mechi ya dabi msimu huu wasiicheze. Kwa sababu kama wangekuwa wanahitaji kuicheza mechi hii, busara ilikuwa wao kunyamaza kimya, waone ngoma ikichezwa na bodi ya ligi pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Baadaye tukapewa taarifa kuwa mamlaka zinawaita bodi ya ligi, Simba Sports Club pamoja na Yanga, na TFF ili waweze kukaa kuweza kuyamaliza haya.
Yes. TFF na Yanga kuyamaliza. Yes.
Sasa inapokuja kutokea tena mtu B anakwenda kutoa tena shutuma hadharani ya kusema kwamba yule mtu A ambaye anaonekana kwamba hajatendewa haki, yeye ndo amezoea kubebwa, na sio amezoea kubebwa kawaida, anabebwa kama maiti.
Kubebwa. Yes, na tungewapiga goli 7. Sasa swali la kujiuliza Mapunda, kwani nani akupeleka timu na aligoma kupeleka timu?
Yeah. Simba Sports Club
Na wao Simba ndo walikuwa na mpango wa kumfunga Yanga goli ngapi?
goli 7
Kwa nini wasingepeleka timu ili wakamfunga Yanga goli 7?
kwa sababu alikuwa na wazee wafupi pamoja na mbuzi wakazuiwa kuingia uwanjani siku moja kabla ya mechi.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Alisema hayo nani?
Ahmed Ali, meneja habari wa Simba Sports Club.
Bwana, mambo mimi yananichanganya Mapunda.
Yeah, mimi ninachoendelea kusema kwamba hii inaendelea kuleta ugumu wa dabi kuweza kuchezwa, kwa sababu wazee tulikuwa tunaona kabisa kwamba walipokuwa wamenyamaza kimya, Simba walipokuwa wamenyamaza kimya, uongozi ulipokuwa umenyamaza kimya, ilikuwa good and good.
I say Simba walitisha sana. Yes. Yaani ilikuwa vizuri mno.
Yes. Lakini wao kutoka, anatoka CEO anazungumzia dabi ipo, tunatamba nayo uhakika. Anakuja meneja habari ambaye huyu ni bosi wa idara ya habari, ambaye huyu anatoa taarifa za klabu kwenda kwa umma, kwenda kwa wanachama, kwenda kwa viongozi mbalimbali wa kamati tendaji, anakuja hadharani kusema kwamba walituzuia tukiwa na mbuzi, tukiwa na wazee wafupi wafupi.
Meneja wa habari amekili kweli kweli. Ndio.
Hii inaendelea kuleta ukakasi. Kwa hiyo katika hili Simba wanazidi kujichanganya, wanazidi kuweka ugumu wa hili jambo, kwa sababu Mimi nilikuwa naamini kwamba mzee sehemu zote kwamba wanasema kwamba wingi wa mvi ni wingi wa hekima, kwamba mzee ana hekima, anaweza akaongea kitu chenye hekima, lakini katika hili ya
Ndio. Bana, yes. Ni kweli, lakini cha kufahamu Mapunda, unajua hatuwakosei adabu, lakini sasa hivi kuna vijana wengi ni masela eh?
Ndio.
Wale hawataishi usela milele, lazima wazeeke pia. Asimaanishi hivyo, yani kana kwamba nasema tu hata masela huwa wanazeeka.
Wanazeeka ya
Kwa hiyo si kwa ubaya, lakini sasa bana, yani nashindwa hata cha kuzungumza. Unajua Simba walitembea na biti nzuri sana, walikuwa kama hawajui kinachoendelea, hawahusiki na chochote, walijitenga kando kwa sababu wao walitishia kugomea mchezo.
Ya sana kabisa kabisa kabisa, ndio ikatengua mchezo usichezwe ya
Bodi ikaenda ikati, umeelewa vizuri eh? Kwamba wao walikuwa na sehemu pa kujifichia na wao walikuwa wanasema bodi sisi tumeifuata.
ndio
Kwa hiyo wao walikuwa wanataka, umeelewa vizuri eh?
ya Ya wao walikuwa wanasubiria, kwa sababu unajua kwamba hata kama ingekuwa kwamba Simba imeonekana kwamba Yanga yuko right, Simba akatwe point, Simba atakuwa na sehemu ya kumlalamikia bodi, bwana, kwani aliyesema tusije uwanjani nani?
Yaani walikuwa wamesimama vizuri. Yes.
Ni bodi.
Bodi.
Sasa inakuwaje unanikata mimi pointi wakati wewe ndio uliniambia nisije?
Yes.
Na maana mimi ningekupinga wewe kuja uwanjani.
Yes. Na wewe si ndio mwenye mamlaka ya mpira?
Yaani Simba alikuwa safe side kwa eneo kubwa zaidi, lakini katika ile ambayo analifanya inaonekana dhahiri shairi kwamba yeye alidhamiria kuto kuicheza hii mechi. Yaani yeye ameipanga hii mechi hatoicheza. Yaani hiyo ndo dhahiri anaionyesha.
Na kama kweli Simba walipeleka wazee wafupi ambao wanafanana na wazee wangu wa kutoka Morogoro mji kasoro bahari, na walipeleka mbuzi kweli kwa lengo la kutaka wazuiliwe kama alivyosema Ahmed Ali, basi wao ndio walikuwa wa kwanza, hawaitaki mechi. Na ukitaka kuthibitisha hilo, na ndio maana Simba walivunja kambi usiku ule ule, hawakuwa hata na moyo wa subira, kwa maana ni kana kwamba ni watu waliojipanga, bwana, tunaanzisha mbwai likitiki tu tumeharibu.
Kabisa. Kabisa. Ya.
Na ndio maana Mapunda, kabla ya kumaliza, Simba na Yanga hazina utaratibu wa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, lakini siku ile pia Simba labda walikuwa na lao.
Ndio. Ya mechi of course.
Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ya haya nayo.
Endelea. Of course, of course, of course. Yaani nachelea hata kuongeza neno naona kama nitaharibu.
Na mimi nasema tuishie hapa hapa.
Ya. Ni kweli kabisa.
Tuishie hapa hapa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Bana, wakati tunazungumza nguvu kubwa tulikuwa tunaipata kupitia Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno. Ukiwa na wao mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama haitoshi bwana, ukiwa na Jaba unaingia kwenye draw ya kushinda zawadi kila baada ya wiki 2 ukisafirisha tu na Jaba Air Solutions International Trade. Mzigo mkubwa sasa kabla ya Idi, ile draw kubwa ya mshindi mkubwa atapatikana. Unasubiri nini? Fanya maamuzi haraka ili uweze kuenjoy maisha yako ukiwa na Jaba Air Solutions International Trade. Mimi naitwa Cisco Steven Mapunda. Umepata kumsikia hapa, lakini wazee wa Simba wamepata kusikika vizuri wakilindima na kunguruma, na aliandika script ya wazee wetu, Mungu anamuona nyuma ya kamera.
Eh bwana Cisco, samahani kwanza kabla hujamaliza tumalize na hiyo hapa pili pili nini pili pili tuimalizie tuisikie kwa mara ya mwisho.
Nuru ipige mara mwisho na hiyo ndio ya kuagia.
Toa taarifa ni vitu vya ajabu, sababu mpira unaanza kwenye permit matching. Ikishafanyika hiyo, maana yake kwa mko ndani ya mchezo. Taarifa yatoe kwa nani? Lakini hiyo ni mipango imefanywa na Yanga ifanya mipango kwa sababu gani? Waliogopa kwamba Yanga Simba kesho kama hakutupiga goli 5 na kwetu tukapiga goli 7, wangekufa goli 7 hata sitaki. Wakaogopa.